Hawa watu wamechoka, serikali imekosa pumzi. Heti mtu anatembea kifua mbele anakuambia wizara yangu, wizara ya afya yangu, wizara ya nishati yangu, wizara si ya nini yangu, si wizara ya kilimo yangu, yangu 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 yangu. Watu hawana maendeleo. Wewe una wizara, wizara sio kampuni. Wewe wizara umesajili lini wewe? Wewe ni mtumishi, umetumwa na waheshimiwa wananchi. Nyinyi ndio waheshimiwa, mimi mtumishi wenu. Hii yangu yangu hii ndio maana ufisadi unaimarika. Tarehe 29 yangu yangu naitoa. Tarehe 29 wizara yangu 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 yangu, tarehe 29 ndio mwisho. Wizara zote zinarudi kwa wananchi. Hey, waziri akiteuliwa leo tayari kitumbo kinavimba hivi, wizara yangu, wizara yangu. Wewe wizara umeisajili lini wewe? Wizara umeikuta tangu enzi za kina baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Leo kijana mdogo unatamba unasema wizara yangu kazi ufanye. Miundombinu ya barabara mibovu, umeme unakatika katika ovyo, wizara ya afya huko hakufai, zahanati haina hata umeme, haina hata maji. Leo unang'ania ati wizara yangu, wizara yangu. Tarehe 29, na ndio maana nimesema serikali yangu. Serikali yangu haitazidi mawaziri 15. Hii mrundikano wa wizara hii ndio wanatudanganya hao. Mawizara mengi kazi hamna. Mizigo mitupu imejaa kule. Leo umeme bado wanakatika katika. Wakubwa huko wanadanganywa huko. Wanawaambia eti umeme safi huko, kila kitu miundombinu mizuri. Ole wao tarehe 29 wakinichagua. Udanganyifu utakuwa mwisho. Masasi oye! Itakapofika tarehe 29, ili mlikumbuke, mkinichagua, nimewaahidi nilikotoka, changamoto zenu kidogo zinafanana. Nimesema kanda ya kusini naweka soko la kanda ya kusini kubwa. Lile soko litakuwa la kisasa Afrika kwa ajili ya kuuza mazao ya kanda ya kusini. Tena masoko yao nitaweka karibu na bahari. Yaani ikifika pale kunakuwa na mtaa kabisa. Huu mtaa unaitwa mtaa wa korosho. Korosho. Korosho wezenu wanawanyonya. Kuna vyama hapa vimeundwa vinaitwa si AMCOS, si Stakabadhi Ghalani. Ifikapo tarehe 29, ndugu zangu, vyama vyote na vifutilia mbali. Vyama vyote hivi vya madalali na vifutilia mbali. Uza korosho yako. Kama una usafiri wa kusafirisha korosho yako, nitaweka malori kila wilaya ya kupeleka mizigo yenu sokoni. Na kule bei yake ya korosho sio bei kama hizi. Wezenu wanawalalia tu. Mtauza kila kilo moja ya korosho shilingi 10,000.
Mgombea urais Mwenye Ngoma Mwemwe tunamwombea apate kibali.
Kuna nchi nimetembea sana, wanakula sana mbaazi. Wanakula sana mbaazi. Lakini si kwamba mbaazi imekosa soko. Wanawachosheni nyie ili mshuke zaidi.
Sasa kwa kuondoa hilo la mbaazi, nichagueni tarehe 29. Nitaweka kabisa mtaa na jengo kabisa unaitwa mtaa wa mbaazi. Mbaazi hiyo itauzwa shilingi 5,000 kilo. Sasa wapo watu wanasema bei hizi utazifanyaje fanyeje? Nyinyi mnafanyaje fanyeje? Mnaweka madalali zaidi ya watatu. Yaani mkulima yeye amelima mwaka mzima, inaenda kwa Hasani, kwa Bakari, kwa Juma, unasubiri stakabadhi ghalani. We serikali yangu kwa wakulima wangu ndio mwisho tarehe 29. Kutakuwa na taarifa wilayani. Hali bila Juma, mzee Ubwabwa, mzee nani, mzee Ugali, Juma bin Ali amelima eka kadhaa na junia 200. Unakuja pale kuja kuomba usafiri kwenye serikali yangu. Unapeleka sokoni, unarudi na hela yako. Sasa sisi haya magari tunayotembelea haya, kwani tunakopa sheli mafuta? Tunakopa jamani haya magari? Sheli pale tena umewekewa bei kabisa elekezi pale. Kwa nini haya mazao yasiwe na bei elekezi?
Na shanga.
Unajua hivi vitu ni vidogo sana. Hata madini yana bei elekezi. Sasa kwa nini vyakula visiwe na bei elekezi? Kwa nini vyakula visiwe na bei elekezi? Madini yana bei elekezi. Bahati nzuri mimi najua madini sana, hakuna mtu anayenidanganya. Najua kila aina ya madini. Wapo mawaziri wengine hata hawajui idadi ya madini. Mimi najua dolomite, najua Christophesi, najua Feldspar, najua Moonstone. Leo nimekutana na dolomite wakati natoka Newala. Hapa najenga kiwanda cha mbolea. Najenga kiwanda cha mbolea. Dolomite inatumika mpaka kwenye mbolea. Kuna kijiji kiko katikati hapo kinatoka dolomite kweli kweli. Na dolomite inafanya kazi zaidi ya 120. Inatengeneza mbolea, inatengeneza calcium, inatengeneza chuma, inatengeneza kila kitu. Alafu bado nyinyi mnabaki kuwa maskini. Wamewafumba macho, wamewaloga hawa. Sasa kutengua uchawi wao ni tarehe 29. Utasambaratika uchawi wao wote. Eti barabara kilomita 2 tu wanakuambia usimalize kujenga, huo ni mtaji wa uchaguzi utakaokuja. Kilomita 2 tu. Watanzania wanateseka hapo. Mvua akinyesha hapo, pikipiki inaenda upande hivi. Mtu huyu yani anaenda roho juu. Kilomita 2 tu. Mheshimiwa bwana huko barabara, we acha hiyo hiyo. Unajua huo ndio mtaji wetu wa uchaguzi wa 2000 na ngapi huo? Sasa mitaji yote wanaoitegemea kwenye miundombinu kwa ajili ya kuwadanganya Watanzania hawa na ifutilia mbali, nitafanya ujenzi wa hali ya juu. Na ndiyo maana nimesema nitalishirikisha jeshi la wananchi nikiwa amiri jeshi mkuu wa jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na jeshi la polisi. Tutatumia ndani ya miaka 2 kutengeneza miundombinu. Hatuwezi kuacha tu kila siku tunaacha tu kwa mtaji wa kisiasa, mtaji wa kisiasa, mtaji wa kisiasa. Hata barabara kilomita 2 eti hamtengenezi, mnasubiri. Ha? Hivi hata wewe mbunge wenu hapa ambaye naye anakuja kuomba hapa, hivi kweli mtamsikilia? Mimi nimewashauri, kuna watu wananipigia simu, mafisadi hao hao, nikawashauri nyinyi hamna haja ya kuomba tena kula kwa wananchi, kwa sababu ahadi zile mlizozitoa uchaguzi uliopita, nyinyi kaeni tu, kwa sababu hamjatekeleza. Na ndiyo maana amekuja na sera ya mabango. Si nyinyi wanaona kalimbukeni wa mabango.
Eti pale bango, pale bango, pale bango, anasema tumemaliza hilo. Wale una haja hata ya kuongea nao sana. Mlishaikuwa nao wanaongea sana kama mimi ninavyoongea hapo. Wanakuja tu chache, wanaweka wanamuziki wao wameweka vieleni. Hey, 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 hey. Alafu baadaye wanalalamika, malalamiko tu. Oh, maadili yanapungua, maadili yanapungua. Nyie wenyewe mnachekelea wanaume wamevaa vieleni. Bora sasa uvae vieleni kama yule Masai sijui pale, lakini amevaa nguo nzuri. Sasa amevaa kieleni, mwanaume amevaa kimini. Si nani yule kavaa kieleni? Huko vizuri sana lakini katoa hizo eleni, sio maadili yetu hayo.